Mwanamichezo na mtazamaji wa Namba 10 popote pale ulipo, hii inatupa nafasi sisi ya kutazama kile ambacho kikubwa kimeandikwa kwenye gazeti kubwa la kimichezo kwa siku husika. Leo tutalitazama gazeti la Mwanaspoti, kipi ambacho kimeandika ambacho kitatupa sisi mjadala mkubwa wa kutazama hapa. Kwa mara nyingine tena, mimi ni Idi Nonga kwenye Instagram na mitandao mingine mbalimbali ya kijamii, ukinitafuta ama ukiniandika kwa jina hilo utanipata. Niko na Salumu Mnolela. Eh bwana, vipi?
Ah, safi kabisa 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 kabisa, mzee wa YQ Ninonga.
Tuko vizuri? Unyama unyama, uko fiti, upo gado kaka?
Ah, safi ndugu.
Leo mama mpaka mzuri, ukasema uzuri unaipendeza, sema uzuri unachangia.
Wewe acha wewe sikiza Idi.
Ah, sio mzuri wewe.
Ah, mimi nimemzingua tu S Beauty.
Ah, na leo umewaka leo kaka.
Ah, vitu vya YQ ndio maana tunawaambia watu wa YQ. Sasa mtu kama kanicheki jana na leo na mbona mtu kabadilika YQ bwana.
Imekuwaje bwana?
Hata uwe nani ukienda pale unawaka.
Ah, unakuwa uko vizuri.
Si unaona mwenyewe.
Kweli naona
Jana nilikuwa unaelewa niweka ile nini? Ah, Nonga. Unalilia waweke nini?
nini ile na
Mtu anakaa kwenye kideo anaona juu kwa Nonga kuna melemeta. Vitu vya YQ hivyo. Nonga wewe tayari una nywele za Kipemba. Unataka watu tena waziweke vitu gani?
weke tena
Mimi nakwambia Nonga wewe si nywele zako Mungu kashakujalia zilivyo. Unaweka vitu gani tena? Wewe nini bwana?
umewaka shehe wangu.
Yote kwa yote bwana. Vitu hivi vinapatikana YQ Baba Shop. Nini YQ Spa, si ndio?
Hata hiyo kusema baba shop, yani kwa sababu YQ iko yenyewe, kwa hiyo hata ukihitaji vyovyote kwa pale Kinondoni, wewe yani muhimu neno YQ liwepo mwanzoni pale.
Kwa sababu YQ.
YQ.
Hapa pale hatari.
Pale kile kituo kinaitwaje kile?
Manyanya.
Ni Manyanya. Kwa hiyo ukishuka Manyanya kama makaburini pale, kwa hiyo iko barabarani kabisa.
Kama unaenda makaburini kushoto hapa.
Yaani ukikaa hivi unaiona ile pale inawaka pale.
Barabarani kabisa. Ile pale opposite na Tarimba pale.
Ah, kwa hapa pazuri pale.
Hapa. Tukaingia jana pale.
Na vinywaji vyangu ukanywa kaka, nasikia ukapiga dabo dabo. Mimi nikauliza nikamwambia bwana, mbona mimi mipango siiona? Nikamwambia bwana, ndugu yako umemwacha hapa, kasema na vyako kafidia.
Ninywe kahawa mbili.
Umepiga kahawa zako mbili.
Sina huo uwezo.
Nikasema aise. Nikasema bwana, sawa sawa, hii imekuwa vizuri. Bado tuna gazeti la Mwana Sport. Unajua taarifa kubwa ni kuhusiana na michezo ambayo inachezwa kuanzia leo pamoja na kesho kutwa. Michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho kaka. Gazeti la Mwana Sport taarifa kubwa ni moto utawaka. Pedro atambia viungo, asaka rekodi nyingine. Azam yala kiapo, Feitoto akimtaja Aziz Ki. Aziz Ki na Feitoto rafiki wao mkubwa kwelikweli. Unajua inawezekana Aziz Ki amevunja ule utaratibu wa kimazoea ambao watu wengi labda waliuzoea, labda waliamua kuweka wao wenyewe, ama upo tulikuwa hatujui kama upo, kwamba mtu akihama timu moja kwenda timu nyingine uruhusiwi kumsifia ile personal, watu wanaona ile public ile. Aziz Ki kwa anafanya hiyo kwa Feisal. Yaani kwa anafanya hilo, yani ana comment.
Namsifia.
Anamuita maestro.
Nafikiri the way ambavyo utaamua kuishi maisha yako ndio hivyo hivyo ambavyo kila mtu atakuchukulia. Kwa hiyo Azizi ni mtu ambaye kwenye maisha yake hata ya kawaida anaonekana ni mtu ambaye tuseme sio wale watu wa kukunja kwa Kiswahili cha mtaani, wenye roho mbaya, yani ile kwa nini
Wenye roho mbaya, roho za kwa nini wanatoka roho, wenye roho za mbu. Unajua dawa ya mbu kaka, kujikunja kunje, wanatoa una roho ya dawa ya mbu.
visununu sio roho ya mtu kama Aziz Ki.
Utakiwa na hiyo roho.
Azizi wakati yupo Young Africa, kuna wakati alikuwa hana nafasi ya kudumu Yanga kwa sababu ya Feisal.
Yeah.
Position ya kwa anacheza Feisal ndo position ya Azizi alikuwa anacheza hiyo hiyo. Kwa wakati ule wanacheza wote alikuwa anaonekana Feisal yupo juu kuliko Azizi. Bado Azizi alikuwa anamzungumza vizuri tu Feisal, na yeye alikuwa kalizika tu kwamba okay, huyu anastahili. Hata ndio maana alivyoondoka bado alikuwa anaendelea kumsifia. Kwa sisi tunajua watu wengi wenye roho hizo sasa za dawa ya mbu, mtu ambaye wewe umetoka kwenu Burkina Faso umekuja hapa kucheza, alafu huyo mtu anakuweka nje, alafu aondoke, unacheza yeye uanze tena kumsifia yule, ni ngumu sana kwa wale wenye dawa ya mbu. Sasa Azizi haikuwa hivyo, yeye aliendelea kumsifia na alikuwa anaonesha hili kabisa kwamba ni mtu ambaye anamkubali sana na anaelewa kile anachokifanya. Na ndio maana sasa Hata ukiangalia kwa kawaida maisha yake binafsi na ya mpira ya Azizi, ni mchezaji ambaye anakubalika na watu wengi. Yaani hata iwe mshabiki labda wa Simba, sijui Mtibwa, sijui wapi, watu wengi sana wanamkubali Aziz Ki. Ni mmoja wa wachezaji hao ambao walitokea kuwa vipenzi, ambao unajua ni ngumu sana kwa hizi timu zetu Yanga na Simba mchezaji akukutana kubalika na timu zote mbili. Sasa kwa Azizi ilikuwa hivyo. Yaani washabiki wengi pia wa Simba walikuwa wanamkubali kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye hana maneno maneno yale, hata ikatokea kasijui vijembe, hakuwa mtu wa namna hiyo. Yeye alikuwa ni fair play, ilikuwa inaongea sana. Ndio maana Azizi mpaka leo yuko Wydad, lakini bado ana kijiji chake Tanzania. Iwe mahasimu wao, iwe sehemu walioondoka. Naelewa hakuna mtu ambaye hata kama aliondoka kwanza, no, watu wote wako pamoja naye. Kama unakumbuka hata michuano hii ya FIFA Club World Cup, watu wengi walikuwa wanataka kuziangalia mechi za Wydad kwa sababu ya kumwangalia yeye.
Yeah.
Na unaona kabisa kuna nyakati watu walikuwa wanatoa kabisa nyongo zao kwa yeye kukosa chance ya kucheza hizo mechi za mwanzo mwanzo. Bwana huyu mwalimu Azizi amchezeshi, yani watu walikuwa wanaumia atifu kwamba Azizi labda Mtanzania. Watu wanataka wamuone Mtanzania mwenzetu anacheza, lakini watu walikuwa wanaumizwa sana na kitendo cha Aziz Ki kutopata chance za kucheza kwenye FIFA Club World Cup. Umeelewa? Mpaka ile ikaja kuna tetesi zile zikawa zinasema kwamba anaweza akaachwa akarudi Yanga. Watu wengi wateta wa Yanga wengi walikuwa hawablame kwamba okay basi arudi tu ili aje kucheza kwenye timu yetu. Yaani walikuwa kuna uwezekano wa wale wakamwacha akarudi kucheza Yanga. Lakini bado washabiki wa Yanga walikuwa hawataki litokee hilo swala. Wakati angerudi kwao ingekuwa ndo safi, angeendelea kuwasaidia, lakini wao walikuwa wanataka sana mafanikio yake, yani abaki kule asifeli kurudi tena nyuma. Yani the way ambavyo mtu kaishi nao. Wale watu walikuwa wako nyuma yake, na hata Young Africa pia washabiki wao wengi na mpira Tanzania walivyojua kwamba Azizi kabaki, kapata nafasi ya kubaki, wengi walifurahi kama unakumbuka. Yes, unajua watu walikuwa wanasema Azizi anafeli anarudi wako wapi? Yaani sio tena walikuwa wanafurahia arudi kwao, walikuwa wanafurahia alivyobaki kule, yani maendeleo yake. Sasa hiyo ni kutokana na mchezaji tu mwenyewe, tabia zako, the way ambavyo umeishi na watu. Kwa hiyo watu wengi wanafurahia wewe mafanikio yako. Sasa hiyo inatokana pia na wewe mwenyewe, ndo tunasema pia unaishi vipi na watu na roho yako ipoje. Ila ndo wale roho ya dawa ya mbu watu arudi tu. Unajua tu mbongo tena anaongea afu anaangalia pembeni namna ya arudi tu. Kuangalia usoni. Na ukiona Mtanzania anataka mafanikio yako, basi ukiona hivyo una kitu cha ziada. Yani mpaka bwana huyu safi, una kitu cha ziada.
Ila tunamwona Aziz anaweza akarejea nchini kwenye miaka ya usoni huko baadaye baadaye kama ambavyo ameondoka Heritier Makambo, tulimwona Louis Miquissone alisha kuondoka akarudi, na wachezaji wengi wenye mfano kama huo wamecheza ligi ya nyumbani hapa wakaondoka zao, walikuwa wageni, baadaye wakarejea. Kwa Aziz ndio safari imeanza kwa umri wake huo.
Kama ni miaka ya baadaye baadaye, kama swali lako lilivyokaa, kuanzia Singida kuja hizi timu za chini tutamuona. Mage Singida naye kwa kuchukua wastaafu, yule kina Joseph Gede wamerudi hapo. Unasikia?
Kwa hiyo lazima Gede mwezi wa 12 yupo.
Yani kwa ndo nikasema kwa miaka ya baadaye baadaye, maana yake kuanzia tuchukulie miaka 4 kwenda mbele, si ndio? Yani sioni Azizi kama atatoka kule kurudi kwenye timu kubwa hizi Simba na Yanga. Sababu tunapozungumza sasa hivi Aziz Ki kwenye miaka naenda 30, si ndio anakimbilia. Nakumbuka kwa 27 sijui yuko Yanga.
Sasa hivi ana 28, 28, 29.
Kwa hiyo anaenda kwenye 30. Kwa hiyo ukiweka 4 mbele au mitatu 30 na. Sasa hivi kuna kitu nimekiona kwa hizi timu zetu za Simba na Yanga. Kadri siku zinavyoenda ujue nao wanabadilika. Hawapo tena kwenye mawazo yale ya kizamani. Na hii kutokana pia na viongozi ambao sasa hivi wanawapata kwenye timu zao. Hizi yani ni watu ambao wanauelewa mpira, unajua wanaenda sehemu nyingi, wanafuatilia vitu vingi, wanaelewa. Ni ngumu sana kwa Azizi kufika age hiyo alafu kurudi tena kwenye timu hizi kubwa kama mchezaji. Kwa sababu sasa hivi umeona hizi timu zenyewe tunavyozungumza sasa hivi zinachukua sana wachezaji wengi wenye quality kubwa, alafu pia wanaangalia na umri. Sababu ukiangalia kwa mfano kama Yanga wenyewe unakumbuka semekana msimu huu amemwacha Ucho kwa sababu ya umri, pia majeraha ambayo alikuwa anayapata mara kwa mara, kwamba kuna wakati ulikuwa wakimuhitaji kwenye mechi muhimu, ndo kama juzi ya Singida.
Wanamhitaji Azizi mechi muhimu, kuna sababu tu akakosekana, umeelewa? Wakati unaona kabisa alikuwa anahitajika. Sasa na hata kama unakumbuka Young Africa katika moja ya sababu walizotoa kuhusu Aucho kuachana naye ni hiyo kwamba kuna wakati tunamhitaji kwenye mechi crucial, mechi muhimu zile, afu anakuwa hapatikani Aucho. Unajua mwalimu kwenye mahesabu mechi ile akikaa Aucho hapa tu, afu Aucho hapatikani. Kwa hiyo unaharibu kabisa mipango ya mwalimu na timu. Umeelewa? Kwa hiyo akaona bwana huyu basi ngoja tuachane naye mapema kabisa, tutafute mbadala mapema. Sasa ndo unachosema kwamba sioni kama miaka ya baadaye baadaye, ila kama ukisema mwakani naweza nikaelewa bado yuko katika kiwango anaweza kucheza, ila kama ndo ile anaishia sasa na umri umesogea, sioni kama akirudi kwenye timu kubwa. Sasa hivi pia nimeona Simba na Yanga sio zile timu ambazo pia zinarudisha rudisha sana wale watu wao. Kwa mfano hata upande labda say wa Simba, tangu lile tukio la kumrudisha Cham na Louis Mixon kaonekana flop.
Louis Mixon.
Nafikiri pale kuna kitu amejifunza. Sasa hivi ndo maana sionioni hiyo, ndo maana kina Sadio Kanute na wameenda watakurudi karudi Azam. Unaelewa? Chama sijui katoka Yanga, watu walitegemea anaweza Simba, na unaona kabisa Simba timu yao haina mtu kama Chama, lakini hawajamrudisha kaenda Singida. Unaelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaona kabisa sasa hivi tunaanza kutoka kwenye aina hiyo ya kizamani ya kwamba mchezaji wenu akiondoka kisa alikuwa mzuri huko kashachemka mnamrudisha. Njoo bwana, kama kawaida ustafi hapa hamna. Sasa hivi naona hizo situation zinapungua. Kwa hiyo kama miaka ya baadaye baadaye ndo nasema mitatu minne kutoka sasa sioni Azizi akirudi kwenye timu kubwa. Yaani hata kama anaweza akarudi Tanzania, lakini akarudi kwenye hizi timu za kawaida.
Kwenye hili gazeti la Mwanaspoti, mbali ya taarifa hiyo, taarifa nyingine ama kichwa cha habari kikubwa alichoandika ni Pablo Goncalves Pedro anajivunia, anasema yeye anajivunia eneo la kiungo la Yanga Afrika kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya JS Kabylie. Ni kweli kiungo cha Yanga naweza tukasema ndo moyo wa timu yenyewe na sehemu ambayo anaanzisha mashambulizi.
Mimi nafikiri ndo sehemu ambayo kwa mechi ya juzi dhidi ya SFAR ndo sehemu ambayo ili outshine kabisa.
Yes, far.
SFAR Rabat ndo sehemu ambayo ilionekana uti wa mgongo wa Young Africa. Mtu wa kwanza ambaye kwangu mimi kwenye mchezo ule alifanya kazi kubwa sana sana, yani mimi hata ukiniambia inawezekana ukanikumbusha fulani kasema labda huyo, ila kwa macho yangu mimi ya haraka haraka mtu ambaye aliwaumiza SFAR Rabat kawapoteza kabisa alikuwa ni Duke Abuya. Kwangu mimi kwenye ule mchezo ni mtu ambaye alikuwa anaonekana kwenye kila eneo ambalo mpira unatua. Yaani kwenye kushambulia unamkuta, kwenye kuzuia unamkuta, kwenye kupasia unamkuta, kwenye kudrive timu unamkuta. Ni mtu ambaye alikuwa kwenye kiwango cha hali ya juu mno Duke Abuya kwenye mchezo wa juzi. Yaani alikuwa kama mtu ambaye labda alifanya mazoezi karibia masaa sijui 24 kuelekea huo mchezo. Yaani unaona kabisa tanki lake lilikuwa la pumzi, unaona kabisa alikati leo wala baadaye, sasa hivi wala baadaye. Kwa alikuwa anafanya kazi zote pale eneo la katikati. Pia kiwango bora pia cha Mudathiri haya basi. Na Mudathiri ni mchezaji ambaye akichezaga na Duke Abuya kuna kama maelewano fulani, yani muda acheze ndani hapa kama so namba 6 namba 8, afu Duke Abuya awe kiungo wake namba 6 au namba 8. Sababu hata msimu uliopita Yanga mechi nyingi sana unajua Aucho wa kucheza.
Yeah.
Na ndo katikati walicheza sana Duke Abuya na Mudathiri Yahya, wakaelewana sana. Sasa katika moja ya vitu ambavyo rafiki yako alikuwa anafeli Romain Folz, jamaa yangu, ilikuwa amweki Aziz nani Duke Abuya acheze na Muda kati. Yaani Muda alikuwa anamsogeza juu hata mechi alizokuwa anamchezesha kama namba 10.
Juu.
Alafu hapa ndo ana Andambwile na Duke Abuya. Sasa Andambwile atoki chini. Yeye anakaa hapa hapa.
Yeye analibosi eneo la kiungo lile.
Sasa Duke Abuya ni mtu ambaye anapenda kuzurura pale juu. Sasa ukicheza na Azizi, maana yake Duke kuna wakati akiona mtu labda anakuja anarudi anakuja kushambulia, yeye lazima atashuka naye. Umeelewa, kuja kukaba. Sasa kipindi yeye ameshuka na mtu kuja kukaba, maana yake atakuja chini kwenye position yako ya namba 6. Sasa wewe Azizi mwenzako sikasha kuja hapa, wewe unatakiwa sogea sasa juu sehemu yake kule, umeelewa, kwa namba 8, yani mnafanya interchange, si ndio?
Mnabadilika hapo. Huyu kashakuja mimi naondoka.
Sasa Azizi atoki hapa, anabaki hapa hapa. Kwa hiyo Duke anakuja, mnakuwa wawili, ndio maana unakuta Yanga muda mwingi timu ilikuwa inabaki sana chini. Sasa Duke Abuya na Mudathir, kipindi ambacho labda muda kaja chini hapa kwa Abuya, Abuya yeye anasogea juu, umeelewa? Akija Mudathir, yani ni watu ambao wanafanya hizo interchange juu chini, yani
Na mpira wa kileo unachezwa hivyo.
unachezwa hivyo, umeelewa? Na ndio maana
Yaani namba 6 na namba 8 sio kama zamani unasikia double pivot watu wamekaa hivi.
ndio maana midfield ya Duke Abuya na Mudathir haya kwa Yanga huwaga inakuwaga nzuri. Yani inakuwa pale kati kuna kuwa muda mwingi kinachafuka, alafu watu wanakuwa wana drive sana pale katikati.
Watu wanakimbia kwelikweli.
Yani watu kwanza hawachoki. Yani unajua Mudathir aina yake ya uchezaji na mapafu alikuwa nayo ndo kama Duke. Muda unajua anaweza kucheza namba 10, anaweza kucheza namba 8, anaweza kucheza namba 6 na akakupa kitu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Duke Abuya hivyo anaweza kucheza namba 6, anaweza kucheza namba 8, namba 10. Duke Abuya kama watu wengi wanamfuatilia hivyo kwa Singida alikuwa anacheza namba 10 winga.
Yeah.
Namba 6 alikuwa anacheza nani huyu Kagoma. Alikuwa anacheza midfield pale, yeye anatokea pembeni. Umeelewa? Sasa ukiona mtu wa namna hiyo bado unaweza kumchezesha namba 6 na akacheza vizuri. Kwa hiyo rahisi pia kuweza kuwa anashambulia vizuri kwa sababu ni mtu ambaye amecheza sana eneo hilo la juu hapo vizuri. Kwa hiyo ni eneo ambalo mwalimu kama pia atampata pia mechi ya leo Mudathir yuko sawa sawa, alafu pia Duke Abuya yupo sawa sawa. Ndo wapo hao akina Andambwile, akina Koma wapo eneo hilo hilo. Kwa hiyo ni eneo ambalo wana utajiri sana mwalimu wa viungo ambao wazuri kwenye eneo hilo la kiungo. Kwa mfano kuna scenario hiyo hiyo ya kiungo ilizungumzwa ile, watu ilitokea story ya Mudathir alivyozungumza kwamba rais President Engineer Hersi alinitaka mimi nicheze hiyo mechi, kaibua maswali huko. Hiyo Hersi ndo anapanga kikosi, hakuna. Labda mwalimu alitaka kumtumia Mudathir kwenye game. Mwalimu mgeni bado hajaijua timu, hajajua wachezaji. Labda benchi bwana, labda Mudathir hapa hii mechi kocha akicheza na Duke itapatikana kitu. Mwalimu bwana, huyu mtu hayupo fiti kucheza game, naweza kumtumia hayupo sawa. President anapata taarifa yule kijana wake, bwana, kijana wangu vipi, unatakiwa hii mechi leo utumike. Mwalimu tumeongea naye, wa benchi la ufundi washauri akina mameneja wale, umeelewa vizuri, akina Walter wale wanawajua timu wale ni wameni benchi, sehemu ya benchi. Ameongea na mwalimu, unatakiwa ucheze mechi, ila mwalimu anasema unaumwa. Kwa hiyo rais anaweza kaongea na mchezaji, bwana vipi bwana, mechi unatakiwa ina mwalimu, tunakuamini wewe, nibebe ndugu yako, uweze hata kujikaza ukacheza. Bwana kiongozi, naweza niongee na mwalimu, naweza kucheza mechi. Bwana poa, mwalimu bwana, ninavyojiona leo kama nitapata nafasi, maana mchezaji hawezi kusema nipange. Kama nitapata nafasi kesho mimi naweza nikasaidia mwalimu. Mwalimu safi, naweza kusaidia. Mwalimu akampanga, afu yule mchezaji akashukuru kwamba bwana kiongozi alinihitaji nicheze, manake kiongozi alivyonifuata alinipa motivation kwamba okay, mimi naweza nikaweza, ni kiongozi, ngoja nikazane, nipambanie timu. Kuna ubaya gani hapo?
Hakuna ubaya hapa.
Toka watu tu kuibua maneno sijui hamna. Kwa sababu labda hujui mazingira ya mpira yanavyokuwa.
Bwana, nyingine ambayo imeandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti ni Pantev apangua kikosi. Unajua mara baada ya kucheza michezo miwili ama michezo ile ambayo alikiongoza kikosi cha Simba, hasa mchezo dhidi ya Nsingizini Hotspurs, wengi walikuwa hawajamuelewa Pantev. Michezo miwili ya ligi ilipopigwa hapa, kosi likawa limepanguliwa panguliwa watu. Sasa na hii mechi ya Jumapili Mwanaspoti wameibuka wanasema Pantev apangua kikosi. Inawezekana tuko na mabadiliko makubwa ya kikosi. Anaweza kaenda na striker ujue huu mchezo. Simemtaka Soa, haya huyu hapo.
Alafu isije ikawa mwalimu akamweka striker Jumapili watu waseme kwa vile wao walisema. Huo ndo mpango wa mwalimu, ulikuwa hivyo. Umeelewa vizuri. Mwalimu kaenda na mastreka mechi nyingi tu, kacheza na washauri. Kwa ni mechi ambayo ajenda na mshambuliaji kabisa, si hiyo tu. Sio tu mechi zile ikaenda sijui na Soi, sijui kaenda na Mkwala, kuna mechi alienda na mwalimu, si ndio? Mwalimu ni mechi ya ule ulikuwa ni mpango wa mechi. Mimi kila siku nasema, na hapa muda sio mrefu mzee wangu Jambia katoka kusema.
Sio watu sisi, kwa mfano mimi upande wangu mimi ninaoamini. Mimi sitaki kila mtu eti aamini au akubali kama mimi. Ila mimi hata nikiitwa leo hapo sema Mnolela, mimi nasema mwalimu mpango wake wa mechi wa Jumapili iliyopita bila mshambuliaji ulifanya kazi. Sisi tunaelewana?
Nakuelewa kaka.
Hata jana hapa nakumbuka nilikuwa na teacher Tiga na akasema issue tu kazi ndio sasa mtu wangu wachezaji ambao walipata hizo nafasi ndio walimwangusha kocha. Umeelewa? Kwa sababu kipindi ambacho kacheza bila mshambuliaji na alitoa sababu wale mabeki, kila kitu alielezea. Na timu ilitengeneza clear chance tatu za kuweka mpira nyavuni. Mpanzu tu ilikuwa asukume tu mpira wavuni, yule Morris naye posti ni nyembamba kuliko goli lilivyokuwa kubwa, unaenda kupiga kwenye posti goli lote ili ulione. Chance hizo zote zimetengenezwa kipindi hamna force, hamna namba 9. Kuingia namba 9 hamna hata chance. Atakuja hapa mtu atakwambia, oh, sasa zile nafasi walizopata kipindi cha kwanza striker angeanza pale, manake ndo angefunga. Haya, manake angekuwa striker hajaanza ndo midfield ilibidi wapungue, si ndio? Na zile chance kazitengeneza nani? Si kiungo. Sasa wakati huo umemweka striker huku umepunguza midfield, hizo chance angetengeneza nani?
Midfield, Hakuna.
Mbona maswali pia ujiulize. Haya, kipindi sasa cha pili ndo midfield wakapungua.
Akaingiza hao ma striker.
Haya, chance walipata.
Hakuna chance.
Manake ulipunguza watu wa kutengeneza zile chance. Kwa hiyo yule first half aliweka midfield wengi, chance ndo zikatengenezwa nyingi. Kwa hiyo issue pe ni Mpanzu na Mozake Morris, wale ndo waiteni wana Simba kwenye vikao, wacharazeni viboko. Kwamba nyinyi ndo mmemwangusha mwalimu, mmeiangusha na Simba. Mwalimu anatengeneza nafasi tu kwenye mpira. Sijui unaelewa. Yaani mwalimu, timu yako mazoezini unatakiwa uhakikishe Nonga inatengeneza chance.
Nakuelewa.
Ndio watu juu kwa wanakujaji mwalimu, watu wanaojua mpira. Timu yako inachezaje, inatengeneza nafasi ngapi za kufunga? Swala la kukosa chance ndo wanaambiwa wale waliokosa chance, bwana, timu yetu hii haina viungo wafungaji, timu yetu hii haina mastreka, watu hawafungi, chance zinatengenezwa ila wanashindwa kufunga. Sio, umeelewa?
Nakuelewa.
Ehe. Kwa hiyo mwalimu yeye anamaliza shughuli yake inaisha kwenye kutengeneza chance tu, kwa sababu kwenye kuscore sasa pia anascore mchezaji. Yeye sasa sanaa yake kufunga. Ndio juzi tulikuwa tukatoka kusema kwamba ndio maana Simba miaka mingi sana watamuimba Luis Miquissone, watamuimba Chota Chama. Simba wanaenda group stage kwa mara ya kwanza Idi Nonga. Goli la kuwapeleka group stage, timu ilikuwa ina mastreka ile watatu sijui kina Boko, kina Kagere wote wapo kwenye timu, kina Miraji sijui na kipindi kile Shevu. Goli anafunga Clatous Chota. Kisigino kile. Elewa vizuri, timu inaenda group stage. Simba wanaenda robo finali. Goli la ushindi pia anafunga kiungo Clatous Chota. Tena na AS Vita. Hiyo ya kwanza ilikuwa na Nkana ile kisigino ndefu.
Kana, nakumbuka.
Goli la kusawazisha na Nkana. Si ndio bwana? Goli alifunga Jonas Mkude.
Kude shuti la mbali hivi.
Umeelewa ndugu yangu? Jona anatuliza na kuja ngoma yani umeme moja moja alianza kupigwa hao mnyama kama unakumbuka. Goli alifunga nani yule striker yule alipata sana jina hapa nani Samuel Bwalya yule. Yule Bwalya yule Walter Bwalya.
Wota Bwalya. Bonge la kibaba lile.
Walter Bwalya anafunga goli tikitaka mbu ile kama unaikumbuka.
Tikitaka ndio iko.
Tikitaka mbu. Yani tikitaka yani ile hapo ndogo ndogo yani ile sio ile kama la Ronaldo ile.
Ndio misemo yako bwana, tikitaka mbu ndio. Ile tikitaka nini la Ronaldo ile?
La Ronaldo ile ndo tikitaka yenyewe ile acrobatic.
Tikitaka ng'ombe au?
Sasa kuna tikitaka mbu ile ndogo ndogo ile ndo alipiga tikitaka mbu.
Kwa nini tikitaka mbu kaka?
Ndogo ndogo. Anafunga ile. Ndo Jona anasawazisha kiungo, timu ina Meddie Kagere na kina John Raphael hiyo Boko nakwambia. Anafunga Jona, la pili anafunga Chota Chama. Mechi hiyo ya group stage kwenda robo, mnyama kaanza tena kula chuma kama unakumbuka.
Yeah.
AS Vita hiyo Juma Shabani kulia kushoto Ngoda, sijui hapo kwenye midfield ya kina Munganga yule Nelson alikuwa Tabora, Fabrice Luamba Ngoma, sijui mbele Masuaku, huyu striker alikuwa juzi juzi hapa nani alikuwa Singida
Yeah. Nani yule?
kabla ya kuja Huyu Rupia alikuwa mbele pale kwenye timu yao. Kisinda winga moja. AS Vita hiyo, sio mchezo.
TK Master.
Umeelewa vizuri? Simba anapigwa chuma moja. Baadaye anakuja kusawazisha Mohamed Hussein. Beki huyu anasawazisha goli Zimbwe. Goli la pili ndo anakuja kufunga ndo Chota Chama. Mechi zote mbili ambazo Simba walizotambia kwenda group stage na robo, hakuna hata mechi moja ambayo magoli alifunga mshambuliaji. Maana yake walikuwa viungo na uwezo mkubwa wa kufunga pia. Sasa hawa ndo ile ile scenario inataka kujirudia. So lazima mechi eti wawepo washambuliaji tu ndo wafunge washambuliaji. Nyinyi viungo wachezaji fungeni. Mpanzu funga goli siku ile, kijana wetu Morris funga goli, Simba 2-0 mpaka half time wanaingia kina Kagoma na kata umeme tu.
Shughuli inakuwa imeisha.
Ndio unaweka sasa striker kama so, yeye kazi yake sasa anakuwa anawakimbiza tu, anakaa na mipira, anaenda nayo kwenye kibendera. Tu sasa wanamkata faulo. Watu wanapoteza muda, anaenda nayo kwenye kibendera na wagongesha wakurusha. Ndio mipango mpira, ndio maana unaambiwa mpira unakuwa una mpango wa mechi.
Yeah. Bwana, ulikuwa ni wakati mzuri sana kwako wewe mwanamichezo na mtazamaji wa namba 10 popote pale ulipo. Hapa kwenye Kickoff namba 3 tulitazama gazeti kubwa la kimichezo, gazeti la Mwanaspoti. Umesikia taarifa ambayo imehusu Yanga Afrika, lakini pia umesikia taarifa iliyomhusu Feisal Salum Feitoto Feilasufi, kiungo maestro wa Azam FC, pamoja na kiungo wa zamani wa Yanga ambaye ni Aziz Ki, yupo na Wydad leo kule Zanzibar kwenye uwanja wa New Amaan. Kutakuwa kuna mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwenye kundi hili Azam walianza vibaya kule Lubumbashi walipocheza dhidi ya AS Maniema na wakapoteza kipigo cha mabao 2-0. Wydad wakiwa nyumbani walifanikiwa kuibuka na ushindi mnono dhidi ya Nairobi United Football Club kutoka pale nchini Kenya. Leo mchezo mwingine huo mnolea tunautazama huu kwa kifupi, Azam kazini kwake kuna kazi. Mechi ka.
Hii mechi hii bwana, mechi na hii mechi itasababisha nikae hapa alafu nirudi nyumbani alafu nirudi usiku.
Mechi kweli kweli. Yaani kwa uwezo kuangalia hapa kaka.
Sasa hapa nitaona moja na itakuwa ya Yanga tunajua.
Unataka uone mbili. Unataka uone na Azam.
Yaani nipate, najua nitapata kipindi najua nitapata kipindi kimoja kwa sababu nitaona tu yaani kipindi kimoja cha mechi.
Wewe una tamaa, au utakuwa unaangalia unafanya hivi. Huku kimoja, huku kimoja. Alafu utakuja mjengoni.
Saa 2 sinapiga maneno hapa.
Sema mnatupaga live kama hii mlipiga na Masaubu ile.
Kama la Bwile ile. Kwa hiyo nataka nipate kipindi kimoja tu ambapo nikirudi sasa ndo najua nitaikuta mechi ya Yanga.
Mpigie kamwe live. Mpigieni kama kule Hosem Stadium. Sema ndo wako full house, sio atakutasikilizana. Pigie kule Algeria.
Kabilu ameshajaza uwanja huko unaambiwa. Na
Sema wale wana sehemu zao za kukaa wale, timu ngeni, kwa hiyo mnampigia kamwe na bwana
sasa wale kelele wale Waarabu zina shangwe lake mle amsikilizani.
tupe live update bwana hapo.
Hawezi yule, hawezi.
Dube kaweka chuma ngapi?
Hawezi kuongea.
Pacome Zouzoua akafanyaje?
Taifa kwenye tunashangilia kwenye matukio na wakati mwingine kusikilizana na simu ngumu. Sembuse mle wale kipenga
Na hapo New Amaan vipi, itakuwa ngumu nayo kusikiliza?
New Amaan nasikilizana.
Hapo tasikilizana.
New Amaan mimi naamini mechi ya Azam kama ingekuwa muda tofauti na wa Yanga watu wangeenda wengi. Yaani kwanzia, lakini kuanzia hapo hapo saa 1 kwenda juu. Yaani Zanzibar ukiweka mechi usiku watu wanaenda sana. Ndio maana hata ile mechi ya Yanga unaona ilikuwa na watu hawakujaa kabisa kwa sababu ilikuwa saa 10. Zanzibar mechi nyingi, ndio maana hata unakuta hata wao Mapinduzi zile mechi zao za ligi kubwa kubwa hizi nyingi zinawekwa kuanzia saa 2 usiku pale. Ndio mida yao mizuri ile ya kuangalia mechi wale. Mchana Zanzibar nishafuatilia sio hivyo sana. Nafikiri labda pilika sijui nini. Kwa hiyo hata hii mechi ya Azam leo kama ingekuwa muda tofauti, Yanga saa 1, hii ingekuwa hata kwenye saa 3, saa 4 hivi usiku watu wangejaa. Kwa sababu Azam mimi najua Zanzibar ina washabiki wengi. Sasa ubaya wa hii mechi kwenye hiyo watu kujaa ni kuchezwa muda mmoja na Yanga. Sasa mtu kwenda kucheki Azam saa 1 alafu Yanga huku pia anapiga. Sasa unajua kuna ile mtu anaweza akakaa asiende kiwanjani akakaa akapata access ya kuangalia zote mbili. Kwa hiyo hapo kwenye muda kuingiliana ndo mnaona kama kuna tatizo.